Kwa maana Bwana asifiwe sana. Ni Mtume Paulo Mchesi kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Hello.
Hello.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Bilimia, niko na MC Trick na kupigia simu kutoka Radio Maisha.
Eh.
Umeamkaje leo?
Poa.
Uko wapi?
Kwa Kitale.
Kitale, eh?
Eh.
Umeamka vizuri Kitale?
Eh.
Naona kesi yako unasema kwamba niko na shida na ndoa yangu, naomba munisaidie.
Eh.
Umeolewa kwa muda gani, Mary?
Okay, mi Bilimia nimeolewa for 9 years.
9 good years.
Yeah.
Watoto wangapi?
Okay, wa kwanza lile nilizaa nikiwa nyumbani.
Mhm.
Lakini huyu wa pili nikakutana na jamaa Hizaluya.
Mm. Mhm.
So tukazaa naye mtoto.
Mhm.
Tulijuana 2010.
Yes.
Wakati tulipozaa naye wa pili tukakaa, so nikafikiria, nikamuuliza kwanza, uko na bibi? Akaniambia ana.
Mhm.
So wakati tulizaa tukakaa, nika sasa ile unakuwa unasema sasa hii nimeamua kuwa wife. Cause wakati tulikutana naye nilikuwa nafanya ba.
Mhm.
Ile maisha, mi sina wazazi.
Mm.
Mamangu alikufa nikiwa na 6 years.
Okay.
So nikalelewa na wajomba.
Ulilelewa wapi?
Nimelelewa, okay, siwezi ni Trans Nzoia tu hii.
Mm.
Mhm.
Sasa wakati tumezaa naye nikasema kwa sababu nimeamua kuachana na hii mashughuli zote nini.
Mm.
Sasa ikabidi nikue wife sasa tuishi.
Yes.
Bilimia nakwambia for 9 months sijui watu wa kwao.
Mhm.
Sijui baba yake wala mama yake wala ndugu yake, yaani mtu wa kwao ni yeye peke yake tu.
Miezi 9.
Miaka 9.
Oh, yani mpaka leo.
Yeah. Because niko tulizaa naye kijana ako na 9 years.
Hey. Okay, nikuulize.
Yeah.
Na unaishi naye kwa nyumba vizuri tu?
Okay, hatuishi na yeye, anafanya kazi side za Turkana.
Mhm.
So anaendanga hata 1 year ndiye akuje.
Ai.
Aki Bilimia.
Anafanya kazi gani?
Siwezi taja.
Sasa huyu jamaa ana miaka mingapi?
Sasa hii nadhani amefikisha 40 because wakati tulikutana naye alikuwa ananishindia 7 years.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi sasa niko na 31.
Hey, so miaka 9 umeishi na mtu lakini haujui mtu yoyote wa kwao, hata dadake hata kakake.
Nimeishi na yeye, yeah. Sasa wacha hata mpaka rafiki wake.
Hujui.
So kwa hiyo miaka 9 nimekuwa nikiumia mpaka kuna wakati hata nimetoka kujitoa uhai, nalala njaa na fungio mpaka rent,
Ai.
mpaka mtoto wangu ananiambia sasa mama, imefika jioni hatujui kula. Imagine Bilimia, tulikuwa tunaamka asubuhi penye nilikuwa nimechukua maziwa napika chai, mtoto anakunywa,
Mhm. Naam.
Mhm.
anaenda shuleni.
Mm.
Akirudi ile chakula yenye alikula shule ndiye atashinda naye, ndiye atalala hivyo.
Mpaka kesho tena.
Asubuhi nipike chai tena aende akule shule. Ikawa ni stress na unajua niko Landi. So ikawa ni hiyo tu maisha, nikakaa nikafungiwa rent. Nilifikisha mpaka almost 20,000 rent.
Na rent pesa ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi ni 3,000.
Na sasa ikifika hivyo alafu ndo anakuja analipa na clear.
Sasa hata hakunilipia, ilibidi sasa Bilimia nijitume tu sasa kazi tena ya baa nikabidi nirudie. Nikafanya fanya kazi. Wakati sasa niliongea na madada yangu, wakati sasa nilifika mwisho nataka kunywa sumu.
Mhm.
Juu nilipotaka kunywa sumu niliandika message, nikatumia our best friend, family friend yetu.
Mhm.
So nikamtumia message nikamwambia mimi maisha imenifika mwisho, mnichungie watoto wangu. So alikuwa sehemu za Kiminini huko.
Mhm.
So akapigia sister yangu akamwambia, hebu kimbia, huyu ananiandikia message ambaye sielewi. So sister yangu akanipata, nilikuwa na hiyo dawa nataka kukunywa. Sasa wakaniongelesha, wakanitia tena our best friend mwingine hapa jirani, wakaniongelesha nini na nini. Wakaniambia hata mtu amekuwa akikusumbua. Sasa kama anakusumbua hivi, haujui kama ako na bibi nyumbani ama hana.
Sasa nikuulize, nini ambaye inathibitisha kwamba wewe na huyu jamaa mmeoana?
We Hakuna kozi. Hata nilipigia wajomba wangu nikawaambia, wakaniambia okay, ule mwenye alibaki kunilea alipoaga, kabla hajaaga
Mm.
Mm.
2015, akaniambia nataka kuona mzee wako. Nikamwambia Yeye anasemanga tu atakuja. Nikatuma wazee wa mtaa nyumba kumi wakaongeleshe yeye, wakamwambia chukua bibi hata umpeleke nyumbani, anasema tu atanipeleka. Sasa wakati ilipofika hivyo, na huyo mwenye alinilea mjomba wangu alipokufa 2015, kwanza sasa maisha ikakuwa ngumu kabisa.
Mm. Kwa hivyo yani hakuna certificate, hamukuenda kanisani, yani tu ni kwamba unaishi mahali ambaye yeye huwa anakuja.
Huwa anakuja na ana take muda, hata anaweza take 6. Mara ya kwanza tukizaa alikuwa na taking 6 months. Sasa ikafika mahali akaanzanga tu kuja after 1 year.
So akija anakaa muda gani na wewe?
Akija hata malizi wiki siku 3, ama kama alikuja leo Monday, Friday anaondoka, ama Saturday ama Sunday.
Na akiwa huko anakutumia pesa ama ni hivyo?
Hata pesa yenyewe anatuma, lakini sasa inabidi sasa ikuwe ni kelele, ikuwe ni nini. Hata kuna wakati alienda sijui Nairobi akiwa na mwanamke mwingine, wakanunulia simu. Wakati alinunua simu kumbe ilikuwa ni ya wizi. Imagine Bilimia, nilifuatwa na flying squad kutoka Nairobi mpaka hapa, karibu ni uwawe.
Ai. Ai.
Sasa maisha yangu ikakuwa ngumu, ikabidi nirudi ile maisha ya kitambo.
So hivi umerejea kufanya kazi kwa baa.
So sasa vile niliporejea kufanya kazi kwa baa, akaniona tena, akanibembeleza. Kwanza akanitishia maisha, akanibembeleza, akaniambia rudi nyumbani tutaongea. That was 2017 mwezi wa 4.
Wewe pia ukaacha kazi.
Nikasema wacha nikasema juu sasa kwanza nilikaa 6 months hiyo town ambaye anijui.
Mhm.
Sasa tulipokutana na rafiki yake akaenda akamwambia nimeona fulani town. Sasa akaanza kufanya utafiti kunitafuta. Dakika mwisho akanipigia simu akaniambia ninajua hata huko hii town. Alafu kuna one of my friends alikuwa ameaga lakini akazikwa Kiislamu.
Mm.
Akanitukana hata mimi ndakufa kama huyo rafiki yangu. Yaani akaniambia mambo mingi nikalia, lakini dadangu akaniongelesha, ikabidi nirudi nifanye nini, nitulie. So nilipotulia akaniongelesha akaniambia yeye anarudi tuongee tuishi. 2017 hiyo tukarudi. Imagine alipokuja 2017 mwezi wa 5, alienda alikuja 2018.
Sasa Mary,
Yeah.
hivi tunavyoongea, unaongea kama umerudi kwake ama tunaongea kama uko kivyako?
Yeah.
Mm.
Okay, mi niko kivyangu sasa. Ilibidi sasa mpaka hiyo 2018 December ikabidi nimpe Mungu maisha yangu.
So umeokoka sasa hivi.
So mi nimeokoka, niliokoka 20.
Sasa unajua ni kwamba wewe huyu jamaa kuwa amekuoa, wewe ni kama ulikuwa kwenye mpango wake wa kando, ndio maana alikuwa anakaa muda hivyo kabla haja kuone.
Yeah.
Unaona? So leo asubuhi ungetaka tukusaidie vipi?
Lakini sasa alikuwa okay, nilikuwa tunataka zinimsaidie kimawazo. Sasa mi nilipookoka nimekaa nikaanza biashara tu sasa ndogo ndogo ya kibanda nikafanya fanya, lakini sasa mpaka sasa bado ananifuata.
Mhm.
Sasa hata yani I'm so confused, lakini sasa mi niliachana na yeye nikaamua ku move on. Sasa nilipo move on tukapatana na jamaa, ni driver huyo jamaa akanipenda, nikampenda, tukaongeleshana, nikamwambia about my life nini, nikaenda kwa pastor, nikaambia pastor, pastor akaniambia ni sawa, unajua sawa, pia walikuwa wameshuhudia mpaka walikuwa wanampigianga simu. So pastor akaniambia kama umeamua hivyo ni sawa, lakini before do that nilienda Heaven's Gate Nakuru, nikaambia Mungu, mimi nataka mwanaume ambaye atanipenda, cause mimi nimetamani hiyo upendo ya wazazi na sikuwaipata. So nipatie hiyo upendo, mwanaume mwenye atanipenda na usinipee maisha ambayo nimepitia for 9 years. So ikawa hivyo, tukakutana na tukaendelea. Sasa sasa niko kwa ndoa ya sasa yenye sasa niko naye, lakini sasa ananipigia simu, ananitext, mara ananiita kule penye yako, mpaka sasa nimeshindwa nitajisaidia aje.
Na hii ndoa yako ambayo uko nao, Mungu alikupatia mwanaume mzuri ambaye anakupenda kila kitu, sio? Na anajua kwamba huyu jamaa yuko.
Ananipenda ndio, licha kwa mapato anamjua yuko juu yake. Wakati tulikutana nilimwambia everything.
Sasa si umblock
Sasa hata yani ni ndio that's why Bilimia nilitaka tu munisaidie, yani munisaidie na mawaidha nifanyaje juu nikiangalia pia mtoto wake
ama angalia wewe unavyoongea nikawa atakurudi huko, sio?
Sina roho juu in fact last year December tarehe 25 tulikuwa tumeenda kwa hii ndoa yenye niko kwa mama mkwe yangu.
Mhm.
So simu yake ikameka mistake, ikajipigia ikapiga namba yangu.
Mhm.
So wakati nilireceive nikasikia wanaongea na mwanamke ati anamuita Baba Prezi, sijui tununue hii, sijui tuchukue hii.
Sasa ushapata ushahidi kama huo, watakaje? Manake yeye hakusaidii mtoto, hakusaidii chochote, sio wasema una mtoto wake, hakusaidii. Kwa nini usiconcentrate kwa ndoa yako? Kwa sababu ikiendelea hivi atakuharibia ndoa.
Block that person, na akipiga na namba ingine, ukiona ni yeye unakata, una block ili urudi kwa maisha yako, kwa sababu uko na divided attention sasa hivi, mume wako na yule, na wakawa watakwenda kule tena, na yule unajua ni mateso tupu. Ama alikuwa anakupatia ngono ambayo ni ajabu ambayo hujaipata.
Hapana.
Sasa
Okay. Ngono tu ni sawa, lakini sasa ulikuwa unakaa for long ndio upate. Hata mimi sina haja hata basi na ngono, but hiyo upendo.
Naam.
So hiyo ndio mimi nilikuwa nataka. 'Cause Bilimia, unajua mimi nimelelewa mara na dada mara na ndugu. Unaona?
Sasa swali ni huyu mume wako ambao uko naye saa hizi hakupendi jinsi wataka kupenda ama wewe ndio umpendi?
Ananipenda.
Wewe unampenda?
Tena nampenda.
Sasa shida ni nini?
Shida ni huyu kunipigia simu.
Mblock.
Sawa, that's why nilitaka usaidizi wenyu.
Angalia Mary, if you don't block this person, atakuharibia ndoa.
Nimfanyaje?
Najua upendo wa kwanza huo unakuwa strong sana kuliko mengine, na mi najua sometimes wewe unamtamani, unataka urudi, lakini usipo block mtu, mimi nakuhakikisha kwamba atakuharibia ndoa.
Sawa.
Mblock, na akipiga na simu nyingine kata. Sawa?
Sawa.
Ukiendelea tu kumentertain kwamba bado namba yake inaingia ama bado unamtext, akikutext atakuharibia ndoa na utarudia mahali pabaya sana. Sawa?
Sawa.